Kwenye Morning Express. Wacha tufahamu yale ambayo yamejiri kwa namna moja ama nyingine.
Morning Express.
Mzee mwenzangu, naomba tuanze na kimataifa eh?
Kabisa.
Na kimataifa mambo ni mengi sana, lakini kule Urusi mambo yanaonekana kuzidi kuchachamaa kweli kweli. Na sasa hivi Urusi imekwenda kuionya NATO kwa kile ambacho anakifanya. Anasema Urusi wanasema bwana, wanaionya mara moja NATO juu ya kulinda anga ya Ukraine, na kama ndo wamekuwa wanafanya hivyo mara zote, inaweza ikawa ndivyo sivyo katika sehemu ya kuendeleza vita. Sawa bwana eh? Na anasema uamuzi wa nchi za jumuiya ya kujihami NATO kulinda anga ya Ukraine itakuwa ni kama tangazo la vita kwa upande wao. Na kauli hii inajiri bana wakati ripoti zikisema kwamba watu takriban 1200 wamejeruhiwa ama kuuawa na mabomu ambayo yamepigwa marufuku kimataifa nchini Ukraine tangu Urusi ilipoweza kuvamia taifa hilo. Bwana, NATO wanaonekana kama kuichochea vita hii huku Urusi ikizidi kutoa tangazo lao hilo.
Kabisa, imekuwa ni mzozo ambao umekuwa ukiendelea kuchukua sura mpya tangu pale ulipoanza miaka 3 iliyopita. Na kiini cha mzozo huu kama inavyofahamika kwamba ni upanuzi wa NATO au uchokozi wa NATO dhidi ya taifa la Urusi. Na hiyo kauli kiitazama imekuwa ikitolewa na Dmitry Medvedev ambaye tunasema ni mkuu wa baraza la usalama katika nchi ya Urusi. Sasa kama unafahamu kwamba kumekuwa kuna hizo hoja namna gani nchi za magharibi na umoja wa magharibi wa nchi za NATO kwenda kuipa usalama au kuipa usaidizi taifa la Ukraine. Sasa kwa kitendo hicho kimekuwa kikitafsiriwa kwamba ni uchokozi wa NATO dhidi ya nchi ya Urusi. Na kimsingi ni kwamba lazima tufahamu kwamba umoja wa kujihami wa nchi za magharibi ambao ni NATO ulianzishwa mwaka 1949.
NATO. Okay.
Na hili ni zao la vita baridi. Kwa sababu kuna vita baridi baada ya kuisha vita ya pili ya dunia mwaka 1939 mpaka mwaka 1945 kikatokea duniani kitu ambacho kinachoitwa vita baridi, Cold War, ambayo ilikuwa inahusisha kati ya Marekani, Umoja wa Kisovieti USSR na Marekani na washirika wake.
Cold War ile, yes.
Sasa kuna vita baridi kulikuwa kuna vitu ambavyo vina identify, yani vinachochea au vinaashiria vita baridi. Cha kwanza ilikuwa tunasema ni army race, kwa maana kwamba utengenezaji wa silaha duniani.
Okay. Ndio.
Cha pili ilikuwa ni kusambaza itikadi, sawa, itikadi ya kijamaa dhidi ya itikadi ya kibepari. Lakini cha tatu ilikuwa ni kuanzishwa kwa mashirika ya kijeshi ya kimkakati ambayo ni NATO. NATO ilianzishwa mwaka 1949 ambapo baadaye hawa Warusi na Wasovieti wakaanzisha kitu kinachoitwa Warsaw Pact. Warsaw Pact yenyewe sasa ilianzishwa katika nchi ya Poland, Warsaw, ambayo ilikuwa ni mkakati wa nchi za kujihami wa nchi za mashariki kuja kujilinda dhidi ya NATO. Na lengo kubwa la NATO kuanzishwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuzuia uvamizi au upanuzi wa nchi za mashariki kuelekea magharibi.
Okay.
Sawa? Sasa kihistoria ni kwamba baada ya kuanzishwa umoja wa kujihami wa NATO tumeshuhudia baada ya kuisha vita baridi mwaka 1991 umoja wa Kisovieti ulivyoanguka, na baada ya kuanguka kuta wa Berlin katika mwaka 1989 kule Ujerumani, Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi.
Ndio.
Sasa hawa NATO nchi nyingi zikawa zinaingia katika umoja wa kujihami wa NATO ambazo zilikuwa katika shirikisho la USSR, umoja nini?
Wa NATO. Ah, yes,
Umoja nini wa Kisovieti.
Wa Kisovieti ambako wakina Urusi wapo kule.
Wakina Urusi wapo, wakina Poland, wa Romania na nchi nyingi kutazama.
Poland, yes. Nchi nyingi sana zilikuwepo upande ule.
Yes, sasa hoja kubwa ya ambayo anaijenga Putin kwa kipindi kirefu ni kwamba Warsaw Pact iliondoka kipindi cha vita baridi, kwa sababu vita baridi ishaisha. Sawa, Urusi wakashindwa mwaka 91, hizi nchi za mashariki zikaamua kufuata demokrasia na kuweza kuwa huru.
Ndio.
Kwa nini NATO imeendelea kuwepo wakati Warsaw Pact iliondoka? Hoja ya kwanza ya Putin. Sawa?
Okay.
Lakini hoja ya pili ni kwamba kwa nini upanuzi wa NATO umeendelea kuongezeka Kwenye mipaka ya Urusi ambayo imekuwa ikitishia usalama dhidi ya taifa lake? Hoja ya pili. Lakini hoja ya tatu ambayo amekuwa akiijenga Putin, ukisoma mkataba wa kujihami wa NATO ambao unaitwa Article number 5, inasema hivi: taifa moja likivamiwa, sisi wanachama wa NATO tutakuwa na jukumu kwenda kumlinda na kumsaidia mtu taifa mwenzetu, rafiki yetu.
NATO, yes. Kumsaidia mtu huyo.
Sawa. Sasa hiyo ni hoja ambayo inajenga kwamba kuingia kwa Ukraine NATO ni kama kuwakaribisha maadui wa Urusi karibu au chumbani.
Maadui wa Urusi karibu.
Sasa ukitazama mipaka ya Ulaya Mashariki ambayo kimsingi inapakana na Urusi, kuna Poland, Belarusi, kuna Ukraine. Sawa, ukiacha hizi nchi za Finland ambao nayo ina mpaka mkubwa zaidi na Urusi. Poland ishaingia NATO. Belarusi kule kwa Alexander Lukashenko bado hajaingia NATO.
Poland imetokea kule kule kwa bwana Urusi.
Kule kule Urusi. Ukiangalia sasa Finland nao wana mikataba ya ushirikiano na nchi za magharibi ambayo ni NATO.
Na magharibi.
Sasa Putin anasema hawa watu wamevuka mipaka.
Wanaisaliti USSR kule ya zamani.
Yes, wamevuka mipaka na kujaribu kusogea zaidi. Sasa tukio ambalo akaamua kulifanya ni kuanzisha vita ya Urusi na Ukraine. Of course mwaka 2014 alichukua Crimea, mwaka 2022 akaanzisha vita ya Urusi na Ukraine. Sasa hoja msingi ni kwamba je, hii vita itaisha kukiwa kuna maazimio gani? Sawa? Azimio la kwanza ni Ukraine kuto kuingia NATO, la kwanza. Sawa. Azimio la pili, siasa za Ukraine lazima ziweze kuwa neutral, kwa maana kwamba zisiingie, zisitegemee mashariki au magharibi.
Ala magharibi.
Na hiyo ilikuwa ni hoja ya mwaka 1991 kwamba Umoja wa Kisovieti unasambaratika, lakini kwa sababu ya maslahi makubwa ya Ukraine dhidi ya Urusi, lazima Ukraine iweze kuwa neutral.
Neutral.
Iliamriwa mwaka 1991. Kwa sababu gani?
91.
Kwa sababu katika Ukraine, Bwana Lupokela, katika mji wa Zaporizhia ndo kuna kinu kikubwa cha nyuklia barani Ulaya.
Cha nyuklia.
Sawa? Lakini mwaka 1996 silaha nyingi za nyuklia ambazo zilikuwa zipo katika nchi ya Ukraine, Poland, sawa, Belarusi zilichukuliwa zikarudishwa Moscow kwa sababu ya kiusalama. Kwa sababu kipindi cha Usovieti nchi ambazo zilianzishwa Umoja wa Kisovieti, sawa, ilikuwa ni Urusi, Poland, Ukraine na Belarusi. Hizo ndio nchi za kwanza. Nyingine zikafuata.
Nne zile.
Umeona? Of course mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917 ambayo yalianzishwa na Lenin. Lenin akaja akafariki mwaka 1924, akaingia Joseph Stalin. Sawa? Sasa ukitazama hawa viongozi wote wamekuwa waliwekeza zaidi kuna nchi za ya Ukraine, mabomu ya kivita, silaha za nuclear.
Yani mara nyingi, yani katika umoja wao ule walitazama Ukraine kama nchi ya kimkakati kwa upande wao ambao ndio itakuwa msaada kwa namna moja ama nyingine hapo baadaye.
Kabisa kabisa, msaada hapo baadaye
Lakini sasa cha kushangaza zaidi, wanashangaa leo hii Ukraine ambayo waliiwekeza wao hata silaha nzito nzito kuweka pale inataka kuondoka kwenye nani.
kabisa.
Lakini kwa nini NATO wasimwachie huyu na ili kumaliza hili ambalo linaendelea? Kwa sababu hata tangazo ambalo limetolewa sasa hivi inaonyesha kama NATO ndo hawataki kumwachia hivi.
Yes, sorry sana. Cha kwanza ni kwamba kwa nchi za magharibi na NATO wamekuwa wakiwa wanajenga hoja kwamba haitakiwi taifa lolote kuweza kumchagulia mtu rafiki wala adui, na wamekuwa ni hoja kweli ya Umoja wa Mataifa.
Usimchagulie mtu rafiki.
Wala adui, sawa, kwamba kila taifa lina haki ya kuamua mustakabali wa nchi yake.
Yes. Nchi yake. Bana, mimi nataka nikae upande huu.
Hilo la kwanza.
Ni yeye sasa. Okay?
Lakini hoja ya pili ni kwamba alichofanya Urusi ni kuvuka au ni kuvunja sheria za kimataifa, kwa sababu ni hairuhusiwi kuweza kuvuka mipaka kwenda kuvamia taifa lingine.
Saa nyingine.
Sawa, unaenda kuviolate the international law.
Okay.
Lakini sasa hizi sababu ukiziangalia, je, zina nguvu dhidi ya security interest za nchi? Yaani kwamba zina nguvu dhidi ya sababu za kiusalama katika taifa?
Sawa sawa.
Hoja ni kwamba ni hapana. Nitakupa mfano mmoja. Mwaka 1962, sawa, nchi ya Cuba chini ya Fidel Castro,
Mtaalamu.
Warusi wa Soviet walichukua vinu vya nyuklia wakavipeleka Cuba. Wamarekani wakapiga sana kelele, kwa nini unatuletea vinu vya nyuklia katika nchi yetu ya kimkakati? Kwa sababu ukiangalia Cuba inaiangalia Marekani kwa juu.
Marekani hivi kwa juu.
Unajua sasa ukitazama kwa nini leo hii yani Urusi alifanya mwaka 62 ilikuwa ni hatari kwa usalama wa Marekani. Kwa leo hii Ukraine inataka kuingia NATO ambayo hatuoni ni usalama kwa nchi ya Kwa nchi ya Urusi. Umeona? Sasa hoja ni kwamba na nafikiri kwa kumalizia, nafikiri kwamba anachotaka kukifanya Trump. Trump kuna hii vita atamaliza muda wake na ataondoka kama maslahi ya Urusi hayatazingatiwa katika nchi ya Ukraine.
Sawa bana, ni moja jambo ambalo limetrend kwenye upande wa kimataifa.
Morning Express.
Bana, tumalize kimataifa.